Hello, hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Wakati wetu umetufikia. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri inayotoka na kupendwa kila siku. Na pia tunapata bahati ya kuweza kuuliza maswali. Kama una swali lolote, unaweza ukaandika comment yako hapo chini na sisi moja kwa moja tutaweza kujibu comment yako hapa hapa ndani ya TZ Fashion. Lakini kama utakuwa umefurahia video yetu, basi tafadhali weka comment hapo uniambie umeweza kuelewa mshono wa aina gani, na kama utakuwa una mshono mwingine ambao unautaka TZ Fashion hatuja kuwekea, pia unaweza ukacomment ukaniambia ni aina gani ya mshono ambao utakao kuwa unautaka. Lakini pia unaweza ukalike ukacomment video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea mishono ambayo tumeweza kuweka siku ya leo, na tunapata bahati au tunapata fursa ya kuweza kujifundisha mishono hii kwa undani. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa haupitwi, hauangalii tu mishono, bali utapata nafasi na wewe pia kuweza kujifundisha kudesign mishono aina mbalimbali, kupata fursa ya wewe kuweza kujua mishono mizuri na kuweza kujua designing mbalimbali, kwa sababu TZ Fashion tuna makeup, tuna hairstyling, na maanisha tuna deal na nywele, tuna deal na makeup, tuna deal na hina pamoja na nguo, mishono mizuri. Kwa hiyo mishono yote kama ni ya wedding na mishono unataka labda ni ya abaya, unataka mishono ya skirt na blouse, unataka aina mbalimbali za mishono, please comment hapo niambie kwamba unataka mshono wa aina gani. Sasa vipenzi vyangu, nataka tuende tukadiscuss mishono ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo kwa undani zaidi. Na mishono ambayo nimeweza kuidiscuss leo ni mishono ambayo imetoka leo, yani ni mishono ambayo ni classic. Tutadili na mishono ya wedding ambayo nimeweza kuwaekeeni hapa, lakini kuna baadhi nyingine ya mishono ambayo nimeweza kuwaandalieni. Tutadili na stone, kuangalia stone zinawekwaje katika muonekano wa nguo, lakini pia tutadili na muonekano huo wa nguo kama itakuwa inataka kutight hips, basi tutadili nayo siku ya leo. Sasa mpendwa, kwa wale ambao wanataka kujifunza kudesign mishono ya wedding. Mishono ya wedding inategemea. Kuna mishono ya wedding ambayo ipo full na color moja, yani inamaanisha one color, au naweza nikasema kwamba ni plain color, na kuna nyingine zinakuwa zinachanganyiwa, na nyingi ambazo zinachanganyiwa ni zile nguo za wedding za chain party. Unakuta mara nyingi watu wanachanganyia na kitenge ili tu kuleta ule mvuto wa ile nguo, kwa sababu utakapokuwa unachanganyia na kitenge, nguo inabadilika kuliko utakapokuwa unaiacha iko yenyewe kitambaa plain. Japokuwa kitambaa plain pia kinapendeza, lakini kama kitambaa chako plain utaweza kukiwekea na zile stone stone, na maanisha na zile stone ili zishike katika nguo au kitambaa, pendelea kutumia mashine. Mashine yake imekaa kama ile step. Kwa hiyo unaweka zile pin then unabana katika nguo. Unaweka nguo yako zile nguo zile pin unaweka na vile utakavyokuwa unahitaji. Lakini hapa nitaelekeza ikiwa yenyewe kama yenyewe. Hii inamaanisha kwamba plain in color. Wedding lakini ni plain in color. Let's say ni blue na fabric iko blue. Kwa hiyo unaweza ukadesign blue ikaingiliana na silver. Yaani silver unaweka kwa mbali, silver zinakuwa zile nakshi nakshi tu. Au unaweka silver, unaweza ukaweka silver kwenye kiuno, unaweka ukaweka zile silver katika mikono au juu. Na mara nyingi nguo za wedding huwa zinaanzaga katikati, katikati ya kifua hapa, hazianzi kujuu kabisa kwenye kifua, zinaanzaga katikati ndio zinakuwa zina muonekano mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaweka au unaweza ukaweka hata ua ambalo linaendana na nguo. Unaweza ukaweka let's say hizo stone ambazo nimekuambia, ukafunga kilemba Na inapendeza usikate moja kwa moja. Kitambaa cha juu na cha chini kukitenganisha, usikate moja kwa moja. Unakata ile nguo ikiwa aina ya V, ndio unapata idea nzuri. Kwa unakata aina ya V, inakuwa na muonekano mzuri kama unataka kuunga. Lakini kama hautaki kuunga, deal sana na kifua, deal na sehemu ya maziwa, yanamaanisha unaweka sponge ili kuweza kuonyesha ile nguo kuwa nzuri. Kwa hiyo una deal na sehemu ya maziwa ile kupata ile round nzuri kabisa, unatakiwa uwe ume design. Na kuna kama hivyo vibubu ambavyo vinafungwa sasa hivi, vile unavaa, mtu anavaa akiwa tayari ameshavaa ile nguo, then ndo unaanza kumfunga kile kibwaya. Kama utafunga kwa pembeni au utafunga kwa mbele, vote vinawezekana. Unaweza kumfunga mbele na nyuma au unaweza kufunga kwa pembeni. Na kufunga kwa pembeni inakuwaga ni ndefu. Ukifunga katikati inakuwa kidogo iko fupi. Unaweza ukaweka butterfly ili tu kuleta ubunifu zaidi wa hiyo nguo yako ambayo utakao kuwa una design. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari nguo yako imekamilika. Na ndio maana nikakwambia kwamba TZ Fashion utakuwa unajifundisha kuhusiana na mambo ya fashion. Kwa hiyo kama wewe ni designer, utakuwa tayari hapo umepata kitu. Lakini pia kama wewe ndio unataka kujifunza kudesign na unapenda kushona au unapenda kuvaa mishono mizuri, basi tafadhali weka comment hapo uniambie unataka mishono aina gani, na mimi moja kwa moja nitakuwekea mishono hii ambayo utakayokuwa unaitaka. Maana tunachokifanya ni kuwaleteni nyie mishono ya kisasa ambayo mtakao kuwa mnaipenda. Kwa hiyo mshono utakao kuwa unatoka, basi sisi moja kwa moja tunakuletea. Maana hatupoi hatuboi. Tunaleta mishono ya kisasa ambayo inapendwa na watu na mishono ambayo inapendeza. Ndio ambavyo TZ Fashion tunaweka. Kama ni lesi tutaleta. Kama ni mishono ya ofisini tutaleta. Wewe just comment uniambie unataka aina gani ya mshono ili mimi niweze nende nikaandae na niweze kukuletea. Na imani katika video hii utakuwa umefurahia sana na mishono ambayo nimeweka, maana ni mishono simple na ni mishono hii ambayo inapatikana ndani ya TZ Fashion. Na pia katika video hii hapa nahitaji comment uniambie aina gani ya mshono umeupenda zaidi hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi sina la ziada. Niwatakieni Jumapili njema, Jumapili yenye amani na furaha. Tukutane next video, tukutane wakati mwingine. Sina la ziada. Bye bye, nawapenda wote. Yaani nawapenda wote wote, nawapenda sana. I love you all. Niwatakieni siku njema yenye amani na furaha.